Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya BAMBIKA Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Rais William Ruto ameanza kampeni za mapema. Rais Ruto amezungumza akiwa maeneo ya Mount Kenya, ameweka wazi kwamba sasa wale ambao wanajiandaa kuweza kumuondoa mamlakani mwaka 2027 wanafaa kujiandaa vilivyo, kwani si rahisi vile wanafikiria. Ambapo tumeweza kushuhudia wiki hii nzima Rais William Ruto amefanya ziara yake eneo la Mlima Kenya, ambapo aliweza kuzuru kaunti mbalimbali huko maeneo ya Mlima Kenya. Na Ruto ameweza kuzungumzia pia siasa za mwaka 2027 akisema kwamba wale ambao wanasema kwamba watamuondoa mamlakani, anasema kwamba hawana uwezo wa kufanya hivyo, kwani hawana sera ya kuweza kumuondoa yeye mamlakani. Hata hivyo, Ruto ambaye alisema kwamba alikuja kwa ziara ya maendeleo ameonekana kuzungumza masuala ya siasa, ambapo tuliweza kushuhudia pia yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah akiweka wazi kwamba sasa baada ya Rais William Ruto kuongoza kwa miaka 10 ataweza kumwachia yule ambaye ni Mheshimiwa Kindiki kuweza kuongoza taifa la Kenya kwa miaka mingine 10. Mtazamaji, yale ambayo inaonekana ni kwamba Ruto ameanza kampeni za mapema ambapo amekuwa eneo la Mlima Kenya, na kila ambacho kinaonekana ameweka wazi kwamba sasa 2027 si rahisi vile watu wanafikiria kwamba wataweza kumuondoa mamlakani, ambapo pia Wakenya na wale ambao ni wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanaangalia kiongozi ambaye ako na uwezo mkubwa, ambaye ana uwezo wa kuweza kumuondoa Ruto mamlakani. Na baadhi ya viongozi ambao wanang'ang'ania ama wanawania kiti hicho ni akiwemo Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i na David Maraga miongoni mwa viongozi wengine, ambapo bado wanaangalia angalia yule ambaye atakuwa strong kuweza kumuondoa Ruto mamlakani. Mtazamaji, kwa maoni yako nafikiria kwamba je, bado Ruto 2027 ataendelea kuongoza taifa la Kenya ama unafikiria kwamba safari hii ataweza kutumwa nyumbani?
Mheshimiwa Rais, mimi hapa niko nyumbani sababu mimi ni marafiki wa hii watu wa Tharaka. Tumetembea nao miaka mingi, na vile rais amesema, mnakumbuka mwezi wa tano, mwisho wa mwezi wa tano 2022, si tulikuwa hapa Kathwana? Na nakumbuka hivyo Mheshimiwa Rais umesema hawa wangwana wa Tharaka Nithi wakilia machozi juu ya Kithure Kindiki, si ni kweli? Lakini leo hakuna machozi, sababu huyu muungwana Kithure Kindiki ndiye naibu wa rais wa Kenya wa leo, sababu ya kuwa muungwana mvumilivu, muungwana mwenye heshima na mtu wa kufanya kazi na watu wote na kuunganisha watu wote, si ni kweli? Nyinyi mnaona tukiendelea pale 2027 tupee William Ruto term ya pili, akimaliza nani ataendelea kutoka hapo? Ati nani ataendelea? Nani ataendelea? Mumesema 2027 William Ruto amalize yake 10. Ni kazi bila breaks. Ni 10 bila breaks. Tukimaliza hiyo twende kwa Kithure. Kithure. Githĩ ithuĩ tũtitũraga mũtũheaga kura kũrĩa West? Agĩkũyũ githĩ mũtitũire andũ a Meru na Tharaka Nithi mũtũheaga kura? Uhuru Kenyatta si alifanya yake 10? Mwai wa Kibaki yake igana? Jomo Kenyatta yake 10 na igana? Kaĩ ithuĩ tũngĩcokia guoko mwena ũyũ tũngĩthũa? No twĩthũe? Nĩ mwauga tũgacokia guoko mũnene arĩkia wĩra? 2027 tũnengere mũnene. Arĩkia tũnengere Kithure. Thengio Mwathani amũrathime.